Tupe historia fupi kuhusiana na safari yako ya mziki ulivyoanza.
Safari yangu ilikuwa ni ngumu sana, maana sikupata tegemezi ama sikujituma, na pengine nilidhani watu wananisapoti, kumbe wanazidi kunikandamiza. Lakini kwa bahati nzuri Mungu akanisaidia nikajua kila kitu.
Kwa hiyo ulivyoanza mziki, kwanza umeuanza ukiwa wapi? Ukiwa hapa Marekani au tokea tulikotoka kwetu Afrika?
Muziki nimeuanza hapa toka Marekani, lakini Afrika ilikuwa ni kuimba kwaya tu ndio nilikuwa na kazi nayo.
Da, kwa hiyo Afrika ulikuwa mwimbaji wa kwaya. Kanisa gani hiyo?
Alikuwa ni moja ya kanisa wa babangu, sema tu nimeshasahau jina. Najua ni Methodist kama sikosea.
True Boy. Msanii umesahau jina la kanisa mzee.
Yeah, unajua vitu vingi niko na mawazo, yani mawazo iko mingi mkichwa, kufikiria vingi.
Pole sana na pia hongera kwa kuwa na mwanzo wa kufikiria vingi kuhusiana na mziki wako. So labda tunaweza kukuuliza ulianzaje? Wow, safi sana. Au kwa sababu naamini kazi inahitaji juhudi, na kama unaifanyia juhudi basi hapo utaweza. Lakini niulize kwanza kidogo kuhusiana na ulivyosema hapo kazi yako, ama niseme kazi zako ambazo umeziposti kwenye YouTube channel yako. Ni kazi lakini sio kazi. Vipi, kwa nini uliziposti na ulijisikiaje kwa ulivyoanza kuziimba? Kwanza hizo kazi tatu umezirekodi kupitia simu au ulienda studio?
Nilienda studio, lakini wa producer ambao tuko nazo, yani tuko nao hapa, yani sidhani kama wanafanya vizuri. Like wanachukulia huyu jamaa iko fani, hata na rekodi vizuri, wao wanachukulia profani. Hivyo vitu sijisikii vizuri. Kawaida producer huwa anarekodi mtu, anafanya mtu, yani mradi msanii apate kitu chake kiko vizuri, kimekamilika vizuri. Sasa wao wanachukulia huyu jamaa iko hivi. Hivyo vitu najisikiaga vibaya sana.
Pole sana. Na kwa hivyo gisi wanakusumbuaga kiasi hicho, unakuwaga na kipi cha kuwaambia au ulishagawahi kukaa nao ukawaambia bana, mimi hivi vitu mnavyonifanyia mimi kabisa sivitaki, sivitaki?
Mimi sijawahi kuambia, ila najua kwamba mwenye kosa lake huwa anajutia peke yake. Sababu gani? Yeye mwenyewe ana akili, yeye ni producer. Yeye ni producer, ataweza kuambia ufanye hivi na hivi. Sasa yeye hawana ile rekodi tu. So ndio maana huwa anatoka state mara kwa mara kwenda kurekodi nje ya state, ndio nishaanza kufanya. Nje ya state na rekodi huko huko, wana mix huko huko, nikiona vitu huko sawa natumia management ina post, ndio kazi.
Hapo hapo kwanza kuna swali. Kumbe una management?
Yeah, waga niko nayo.
Okay, management yako ikoje? Ina watu wangapi na ni nani na nani?
Management inatoka yani serikali ya kujitegemea wenyewe. Yani sio wenyewe tumejieneza kila kitu. Sababu hatuwezi kuhitaji watu, hapana, ni mtu mmoja tu.
Ambaye ni nani wewe management yako? Au niseme manager wako, sijui ni manager kama ni nani?
Yani Alobo Vibes.
Vibe. Okay, hongera sana kwa Alobo. Na mmekutana kutanaje wewe na Alobo mpaka mkawa msanii na meneja wake?
Ya Alobo ilikuwa ni mwanzo. Mimi nilifika hapa nikujaga na ndoto zangu nitakuja kuimba. Sikuja kusema kwamba nitakuja kuimba mziki, nikujaga na ndoto za kuimba kwaya. Ndio nikujaga na ndoto zangu. Hatimaye kile kwa nikatuma kwamba naenda kwanza kunani kumziki. Nikajaribu jaribu kule, nikaona bado sijawa vizuri. Hatimaye nikaendelea hivyo hivyo tu. Watu wakazidi, yani nikaona watu wananisupport, kumbe wanazidi kunikandamiza. Unaona maneno yani vile vitu nivipuzia nikadharau. Mtu akipenda kitu kiendelee lazima ajitume tu. Nikafocus focus, hatimaye nikajua mpaka hivi niko hapa.
Kwa hiyo maneno ya kukuponda, ya kukukatisha tamaa, ulivyokuwa unayasikia, ulikuwa unajisikiaje moyoni mwako na ulikuwa unashikiliaje au ulikuwa unakupatia changamoto gani sana kwenye mziki wako? Kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa umetegemea, hiki kitu mimi nimekisimamia na nataka nikifanye mpaka nifikie malengo yangu. Kilikuwa kinakukataje hicho kitu?
Yaani hicho kitu kilikuwa kinanivunja moyo sometime. Nyingine muda naona kama wanazidi kunipush. Sababu gani? Wao kule watanisema ipo siku Mungu anafanya nini? Ataniinua nitakuwa juu. Ila wanazidi kunipa njia. Hatimaye mpaka hivi nilivyo hapa, sababu kuna ngoma moja niliwahi kupiga. Sababu hiyo ngoma sikuwa na imani nayo. Sababu nilienda kupiga ile Mama Don Mwadarsha, nadhani unaijua, ushawahi kusikia. So mimi nikirekodi kitu, na rekodi waga na rekodi kama sipendi. Nikirekodi kitu serious na kitatoka vizuri. So nikaona hapana, ngoja ni post kwanza ngo, nikapost hiyo ngoma moja. Alafu ndo akaja hapo akaniambia, bwana, uko na kipaji, unajua kuimba, twende tufanye kazi.
Tukazidi sasa, nikamwambia nitafanya kazi aje na wakati sina studio vya kulipa ni, akaniambia hapana, jaribu kwenye kufanya kutumia ni kwenye simu. Ndio nikaanza kutumia tumia tumia mpaka nikaona ikawa afadhali. Lakini kwa sasa nimebadilika kitu hiki kimoja. Hakuna mtu anaweza kaniambia kuhusu mziki ama kuhusu beat hivi na hivi. Hapana. Hapa nishakuwa waya.
Kwa hiyo umeshakuwa vizuri sana, umeshajipanga vya kutosha.
Yani niseme, yani nashindwa hata kusema nifanyeje.
Okay, safi sana, hongera kwa hilo. Na vipi kuhusu ngoma zako ambazo umesharekodi rekodi? Unasema eti unatoka state kwenda kurekodi ngoma, na unasema kwenye YouTube channel yako kuna ngoma kama tatu alafu ni za zamani, ulikuwa bado haujakuwa vizuri kwenye uimbaji. Vipi kuhusu hizo ngoma, bado hujaziposti au zina utaratibu ambao unakuja mwaka huu tutaziona?
Hizo ngoma nadhani sikia tano. Kama isunu utasikia utaipata tu. Ila nitachia audio hii moja. Sababu gani? Ilikuwa kwenye programu ya album, lakini ilichukua kwa nikatoe moja ni wafurahishe watu kama nione kama nina uwezo wa kuimba peke yangu. Sababu zile dharau, sitaki dharau tena. Nataka kazi yangu iende rasmi kama kawaida ya msanii hapa ayo.
Safi sana. Vipi kuhusu mziki wa wasanii wengine, unauonaje au unauweka katika engo gani ukiangalia mziki wako na mziki wao?
Mimi kiukweli nikisema niangalie muziki wao na wangu, unasikia? Huwaga na washinda sometime. Kivipi? Cha kwanza kuna ngoma moja niliwahi kuposti, ilikuwa ni sijakomaa hivyo. Niliposti ngoma siku hii na Martin, yani tuliposti pamoja na Martin Classic. Martin Classic aliposti usiku, mimi nikaposti mchana. Sasa cha ajabu Martin Classic alipiga views 1K kwa wiki. Mimi nipiga kusai moja 1K. Sasa nani ana uwezo mkubwa kama sio mimi?
Kwa hiyo TRUBOY ulipiga 1K ndani ya saa moja. TRUBOY ndani ya wiki moja. I mean, Martin Classic. Kwa hiyo mpaka sasa ina views ngapi hiyo ngoma yako?
Waga siangalii sana wala kuhesabu.
Kwa hiyo YouTube channel yako waga uitembelei kabisa hata kuangalia maendeleo ya kule mzee.
Yaani mimi nafanyaga nikiposti kitu napasha watu mpira huo hapo mshangilie. Sababu mimi kurudia hapo mpaka niachie tena. Sababu gani? Niko busy. Sababu ule muda ambao utajisikia nifanye hivi, sababu siwezaki kukaa free. Nikiona nikaa free kama vile najitesa. Napendaga nimalize hapa, nitoke sehemu fulani nipige makope kope kope kode nirudi tena nimalize kila kitu, ndio napendaga.
Kwa hiyo ndio maisha yako yote ya kila siku haya.
Ya ndo maisha tu hayo.
Sasa hizo koda ambazo nataka kupiga huko, hiyo mishemishe yako zinakuwa ni mishe gani, za mziki au za maisha yako binafsi?
Za maisha binafsi na muziki pia, kwa sababu naenda kule mtu ananifundisha hivyo, fanya hivi na hivi. Na ile kufundishwa na ndio mtu anafanya nini? Anabadilika.
Oh, kwa hiyo kuna mtu anakufundisha kuhusu mziki?
Ya nilifundishwaga to, yani ni mtu hapa hapa ayo, lakini siwezi kumtaja na sitomtaja. Mpaka hivi yani ametuma mpaka nimejua kila kitu.
Kweli?
Ndio.
Okay, sawa. Vipi kuhusu akaunti yako ya YouTube, unaimiliki wewe au iko kule kwenye management yako?
Management ndio inamiliki, yani tunachanganya kila kitu pale hivi tunamiliki.
Okay, lakini kuna faida ambayo umeshaanza kuipata kwenye kazi zako?
Yeah, basi mtu anaweza akafanya kitu akakosa kupata faida, lazima faida zipo tu.
Safi sana. Naona Dafesta imeandaa tena tunzo zao za mwezi wa 7, lakini tumekuona TRUBOY kama msanii mkubwa upo pale kwenye unyang'anyio wa tunzo za Dafesta. Vipi na kuaje, mbona upo kule?
Mimi siwezi kupigania tuzo za $1 wala 2000. Tuzo hata mtu mwingine anaweza enda kununua akaipeleka kule akaandika jina. Tuzo sio kitu, ila uimbaji ndio unaangaliliwa. Unaweza ukapewa tuzo hata 10 na hujui kuimba sawa sana bure, ila kipaji chako ndio kinaangaliwa kwanza. Mimi siwezi kupigania hivyo kwa sababu najua nina pesa, sikosi pesa. Kama ni pesa nazo, niko na uwezo wa kununua kila kitu na niweke pale. Sasa niende kupigania vitu kama hivi? Ni wasanii wa njaa hao, siwezi kupigania vitu ya hivyo.
Sasa unafikiria heshima itakujaje bila tunzo, na wenzako wanazifurahia sana hizo tunzo za Dafesta? Kwako mbona unazidharau eti ni tunzo za $1? Eh bana, tuweke kwanza vizuri, ni kweli ni tunzo za $1?
Najidharau sababu gani? Najua maana yake. Mfano ukichukua utakiweka ndani, alafu unakuja kulipwa shilingi 2000 unakirudisha. Alafu kule unabadilisha jina, unasikia? Alafu tena wanakuletea kingine. Tofauti tu, different, mnabadilisha. Yaani ni puchi ya wasanii wa hapa ndio waweka wanatumia tumia. Vyote navijua. Hakuna mtu anaweza danganya hata kimoja.
Kwa hiyo wewe hauhitaji tunzo yoyote, una focus tu na kuimba kwako na unajiamini kuwa unaweza kuimba na unajua kazi.
Ya ndo hicho, yani ndo changu hicho. Nahitaji tu nikijua kuimba mziki kila kitu mambo fresh. Hata tunzo hizi pesa vya nini sina muda. Sababu gani? Nilicholilia nimekipata, sina pupa tena.
Kwa hiyo ikitokeaga Dafesta inakuweka pale uwe baadhi ya wasanii ambao wako wanaenda kunyang'anyana zile tunzo, utawaambiaga nini? Utasemaga mimi sipendi hizo tunzo zenu kwa sababu nazidharau, au itakuwaje wakikuambia ikitokea? Lakini
Kwa dharau mimi nitawapashia watu wa kawaida hizo tunzo wa kale. Siwezi kutumia. Sababu mimi sina hapa kwa ajili ya pesa.
tuweke kwanza mfano kidogo, kama mimi ni mtu wa Dafesta nakuja kukuambia mimi True Boy, nahitaji uende uperform pale kwenye Dafesta na kuna tunzo zimeandaliwa. Kwa jibu lako ambalo utanipatia wewe, utaniambia kitu gani mimi kama mtu wa Dafesta?
Mimi nitakwambia nitaperform, lakini hiyo vitu sitochukua. Sababu gani? Najua nilivyo mimi, ndio maana sitochukua.
Hata kama ukishinda pale watu unapata kura nyingi kwa watu waliokuchagua na nakuja kukabidhi tunzo, utaikataa? Unaniambia eti nenda na tunzo yako sitaki?
Nitakwambia chukua tu, hiyo ni mali yako, sina muda nayo tena.
Mzee, mbona wasanii wanasemaga eti tunzo ndo maana halisi ya kuwa msanii, ndo heshima ya usanii. Kwa nini unadharau tunzo?
Mimi naidharau kulingana na katiba yangu. Sababu gani? Mimi sikuishi kwa tunzo. Unasikia? Nimeishi kwa hela zangu. Sababu uangalie, yeye anategemea apate tunzo kwa mwaka. Lakini kwa wiki mimi naingiza 1000 bila mtu kujua. Nisikudanganye, niko hapa. Kwa wiki naingiza 1000 bila mtu kujua. Sasa nani huu mwaka wote tuhesabu nani anashinda mwenzake pesa? Mimi ndo nawashinda pesa.
Kwa hiyo kwa mwaka unaingiza 12,000.
Sina pupa na pesa, ndio maana nikwambia.
True Boy, mzee unatisha sana.
Yeah, vitu kama hivyo ni kawaida tu hiyo.
Kwa hiyo kwa True Boy hapo pesa zipo kama mpunga.
Yaani sikosi pesa mimi, hapana.
Hongera sana mzee. Vipi lakini kuhusiana na wasanii wa hapa Marekani waliotoka Afrika, msanii gani ambao umeona kama vile huyu msanii anaelekea kunifikia hivi?
Mimi kunifikia tuseme tu ni mmoja tu, lakini wengine wote bado. Kwa sababu gani? Kwa hivi nilivyokuwa serious, yani nishakuwa serious hapa. Wajipange.
Huyu msanii mmoja ni msanii nani?
Ile mtu yani alitangulia toka zamani ni Telvo.
Telvo, KG Telvo.
Ndio ambaye amenishinda tu. Lakini wengine wote huu mwaka wajipange.
Kwa nini Telvo? Umeona ana mziki wa tofauti na wengine wote, au umeona anaimbaje mpaka ukasema eti anakuzidi kuimba?
Nikwambie kitu kimoja. Ukifuatilia mziki wa Telvo na ufuatilie mziki wa Kayumba, ni mziki mmoja, sauti. Mziki sio kwamba unaimba huyu anaimba, pana. Kuna wengine wa sauti zao ni nzito. Alafu unaona anadunda kwenye viti na viti stahili. Unaona? Sasa hivyo vitu kama hivyo viko different sana. Inabidi uwe unaangalia huyu mtu anaimba hivi na sauti hivi na hivi. Ndio maana nikwambia hivi, huu mwaka wasanii wasio na faida kwangu naweka pembeni. Yeah.
True Boy. Sasa nafurahi sana maneno yako mzee. Vipi lakini ushawahi kukutana na Telvo ukamwambia hayo maneno kuwa yeye amekuzidi kuimba?
Sijawahi kumwambia, mara ndio turi yangu ya kwanza kuongea kwenye interview.
Okay. Let's say kama vile mmekutana naye, unaweza ukawa na kipi cha kumwambia Telvo?
Siwezi kumwambia hata kitu maana mwenyewe anajijua.
Na vipi kuhusu mpango labda wa kufanya kolabo naye, kwa sababu unajua kila mtu waga analilia kufanya kolabo na yule ambaye anaona ameshapiga hatua zaidi yake. Na tukiangalia umesema kwamba wasanii wote hapa Marekani wanaotokea kwetu Afrika, kuna msanii mmoja tu ambaye amekuzidi ambaye ni Telvo. Vipi, ushakuwa na mawazo kidogo labda niseme ya kufanya naye kolabo?
Bado sijaona hayo mawazo hata kidogo. Sababu gani? Naamini kazi yangu peke yangu na nafanya collab na watu wa nje bila nyewe kujua. Ninazo hapa watu wa nje bila nyewe kujua. Na msubiri tu ipo siku mtashtukia True Boy na Slay ngoma inatoka. Tuko hapa. Bado yuko Afrika inatengenezwa.